Kwanza, mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake umepokea fedha kutoka serikali kuu kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, jumla ya fedha shilingi trilioni 5.6 ambazo zimekwenda kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Katika kanda ya Ziwa nafikiri ni mkoa ambao umepata fedha nyingi ukilinganisha na mikoa mingine. Sasa fedha hizi shilingi trilioni 5.6 zimetumika katika kuhudumia wananchi katika maeneo yafuatayo. Sekta ya kwanza ni sekta ya afya, ambapo jumla ya fedha shilingi bilioni 63.2 zimetolewa katika sekta ya afya katika kuimarisha miundombinu ya sekta ya afya, vifaa tiba na mambo ya namna hiyo. Sasa mambo makubwa ambayo yamefanyika katika sekta ya afya, moja kati ya mambo makubwa yaliyofanyika ni kuongeza huduma za afya. Mkoa una jumla ya hospitali za umma 10, vituo vya afya 55 na zahanati 298. Hospitali za wilaya zimeendelea kupatiwa fedha ili kuendelea na ujenzi, na mpaka sasa tumeshatumia fedha katika ile bilioni 63.2 inayohudumia sekta ya afya, shilingi bilioni 12.7 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati ambazo nimekwisha kuzieleza. Ukarabati wa hospitali ya wilaya Nyamagana, Magu na Ukerewe umegharimu shilingi bilioni 5.1. Ujenzi wa wodi ya saratani, jengo la macho, uwekaji wa mitambo ya kufua oksijeni na ukarabati wa ICU katika hospitali ya rufaa ya Bugando umegharimu shilingi bilioni 9.8. Hapa najaribu kuelezea mchanganyo wa bilioni 63.2 uwekezaji wa serikali katika sekta ya afya. Ni mambo gani makubwa yaliyofanyika kwa muktasari? Ujenzi wa hospitali ya Ukerewe ambayo itakuwa ina hadhi ya hospitali ya rufaa ambayo serikali imewekeza bilioni 25 na milioni 34 zimetolewa na zinaendelea kutolewa kwa awamu, na ujenzi wa hospitali hii ya rufaa kule Ukerewe imeshakwisha kuanza na ipo kijiji kinaitwa Bulamba wilayani Ukerewe. Idadi ya wataalamu wa afya imeongezeka kutoka 2855 mwaka 2020 hadi 4050 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo serikali katika mkoa wa Mwanza imeendelea kuwa na ajira mpya jumla ya 1015 katika sekta ya afya na watumishi 280 wamehamia katika mkoa wa Mwanza. Idadi ya nyumba za watumishi katika sekta ya afya pia imeongezeka kutoka nyumba 355 mwaka 2020 hadi nyumba 436 mwaka 25, sawa na ongezeko la nyumba 81. Fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba imeongezeka kutoka shilingi bilioni 4 mwaka 2020 2021 hadi kufika shilingi bilioni 10 na milioni 352. Kwa hiyo takriban shilingi bilioni 6 imeongezeka kwa ajili ya vifaa tiba. Aidha, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika sehemu za kutolea huduma za afya imeongezeka kutoka asilimia 77 kwa mwaka 2020 hadi kufika asilimia 92.29 kwa mwaka 25, sawa na ongezeko la asilimia 14.73. Idadi ya wananchi waliojiunga na bima ya afya ni miongoni mwa maeneo ambayo tumepata mafanikio. Bima ya afya iliyoboreshwa yani ICHF imeongezeka kutoka idadi ya wananchi 294,304 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 600,829 kwa mwaka 2025. Jambo jingine muhimu kabisa ni upatikanaji wa huduma za kibingwa katika mkoa wa Mwanza imeongezeka sana. Kwanza, uwekaji wa mitambo ya kufua oksijeni katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure umefanyika. Jumla ya maabara 3 zimepata ithibati, yani accreditation. Zimefikia utambulisho wa ubora wa utoaji huduma za kimaabara ngazi ya kimataifa, ambazo ni maabara iliyoko hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure na hospitali ya Nyamagana na ile hospitali ya DDH Sengerema. Kwa hiyo huduma ya uchunguzi kwa vipimo, kipimo cha ultrasound imeboreshwa kutoka vituo viwili mwaka 2020 hadi kufika vituo 45 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo ultrasound peke yake tumetoka vituo viwili, sasa tuko vituo 45. Lakini digital x-ray imeongezeka kutoka vituo viwili kwa mwaka 2020 hadi kufika vituo 26 kwa mwaka 25. Nyamagana peke yake kuna x-ray, digital x-ray 5, Ilemela 4, Kwimba 3, Misungwi 4, Sengerema 3, Magu 3 na Ukerewe 4. Lakini jumla ya CT scan 3 zimenunuliwa. Zimeanza kutoa huduma katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando na hospitali ya mkoa inayojulikana kama Sekou Toure na hospitali ya jeshi. Tuna hospitali kubwa tatu mkoa wa Mwanza: Sekou Toure ya mkoa, lakini pia hospitali ya jeshi la wananchi na hospitali ya rufaa ya Bugando. Ndugu wanahabari, jambo jingine muhimu ni kwamba serikali imeleta mashine za MRI na MRI hii imefungwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Sasa kama nilivyosema, ndugu wanahabari, kwamba mkoa wa Mwanza 53% ni ziwa Victoria. Kwa hiyo serikali pia katika kipindi hiki cha miaka 5 imejikita katika kuwekeza katika ziwa Victoria. Sasa nitataja baadhi ya miradi muhimu mikubwa ambayo imefanyika katika kipindi hiki ndani ya ziwa Victoria kwa ajili ya kuimarisha uchumi na kuleta tija kwa wananchi. Kwanza ni uboreshaji wa bandari. Kuna bandari inaitwa Mwanza Kaskazini, kwa sasa tuna bandari inaitwa Mwanza Kusini. Bandari ni ndogo, haiwezi kukidhi haja. Kwa hiyo serikali imetoa fedha shilingi bilioni 18.6 kwa ajili ya kujenga bandari ya Kaskazini. Na mambo yanayofanyika pale ni kujenga jengo la kuhudumia abiria wengi zaidi, kuongeza eneo la maegesho ya magari, kuongeza urefu wa gati na kina cha maji, ujenzi wa uzio, taa, kamera za usalama, ujenzi wa kingo za mto Mirongo. Kwa wanaotoka Mwanza wanafahamu mto huu ni maarufu, katika eneo la bandari. Na utekelezaji wake hadi sasa wa mradi huu umefikia 58% na kazi inaendelea. Ujenzi wa vivuko. Vivuko ni sekta muhimu sana kwa mkoa wa Mwanza kama nilivyosema, kwa sababu usafiri na usafirishaji wa mkoa wa Mwanza kwa 53% uko ndani ya ziwa. Kwa hiyo serikali imewekeza fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba tunajenga vivuko. Kwanza tunavyo vivuko 12 ambavyo vinafanya kazi kwa sasa katika mkoa wa Mwanza na viko chini ya mamlaka inaitwa TEMESA. Lakini pia tunao ujenzi wa vivuko vitano vipya kabisa vinavyojengwa na mkandarasi mzawa Songoro Marine. Na vivuko hivi vitano ni vile vya Kisorya Rugenzi wilaya ya Ukerewe, kina thamani ya shilingi milioni 892. Lakini pia tuna kivuko cha Ijinga Kahangara kina thamani ya shilingi bilioni 5.2. Tuna kivuko cha ambako huku Ijinga Kahangara ni wilaya ya Magu. Tuna kile cha Bwiro Bukondo shilingi milioni 676, hiki kiko Ukerewe. Lakini Nyakarilo Kome hiki kiko kule Sengerema ni cha shilingi bilioni 8. Sengerema, wilaya ya Sengerema, lakini halmashauri ya Buchosa. Tuna kivuko cha Buyagu Mbalika, hiki kina thamani ya shilingi bilioni 3.8 na chenyewe ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Sengerema, na ujenzi unaendelea na umefikia 95%. Wakati wote ule tutavitosa vivuko hivi ndani ya ziwa Victoria na kuanza kutoa huduma. Katika eneo la usafiri wa anga, serikali imetumia fedha jumla ya shilingi bilioni 34.9 kwa ajili ya kuimarisha ujenzi wa jengo jipya la abiria, lakini pia na shughuli nyingine katika kuimarisha sekta ya mawasiliano. Na inafahamika kwamba sasa tumeshaanza mazungumzo, ndege za mizigo ziweze kuja kuchukua kago kutoka Mwanza. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuimarisha shughuli za mawasiliano nchini kupitia sekta hiyo ya anga.